Siendi.
Mume wako nani?
Mtoto wake usipoteze haki ya mtoto wewe.
Tuondoke mke wangu. Mke wangu yuko, tuondoke.
Mpe mtoto wake.
Yaani mimi siendi.
Bwana wewe niache saa hizi tena. Baada ya kusikia tena kule mimba sio ya kwako tena.
Tuondoke mke wangu. Twende, wewe ndio mke wangu wa maisha, wewe ndio mke wangu wa maisha.
Nakujua na kuhakikisha. Kwa maisha
Tuondoke.
Mpaka na ofisi kwa
Twende.
ili tupishe tupite.
sasa kazi unayo, nenda uko na mbuzi wako.
Tupishe tupite. Hebu sogea kama sogea.
Usiojielewa.
Kwani nini?
Wewe.
Wewe usimpige utapata kesi mke wangu.
Hapo.
Utapata kesi mke wangu.
Wewe
Twende.
ngoja kwanza.
Ah, mama nenda.
Wewe usingekuwa na maisha kama haya. Nimesirika na kiwigi kama hivi sababu yote ni wewe. Yaani nimesirika na wigi hili hapa. Hili wigi ndio limenistiri.
Nenda mama.
Mama sasa.
Ukikosa hili wigi hivi nakaa kitimtimu kwa sababu yako. Mpe mimba yake. Mpe mtoto haki yake.
Tuondoke mke wangu basi.
Sio kwa mume wangu.
Thubutu.
Mama nendeni basi.
Niache.
Nasema thubutu.
Tuondoke mke wangu.
Wewe huyo mkangeni.
Mwanamke mjalani. Wewe wewe.
Mheshimiwa.
Toka
Nipe talaka yangu.
Wewe feti.
Bwana niache kwanza sogea huko. Tena nipia
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Mimi ni kipenzi cha wengi, adui wa wachache, top content creator Ivan Oneseven kutokea maabara ya mahusiano, mara ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Aishi mpaka ishe, ndivyo ilivyokuwa katika sakata letu lililopita. Nazungumzia sakata zima ambayo limemkuta mzee wetu mzee Magambo na mke wake Mrs Magambo na mke wake wa pili Mrs Magambo namba 2, bila kusahau jamaa ambaye alikuwa anaitwa Maneno, lakini pia tulikuwa na mtoto wake wa pekee ambaye anaitwa Hamisi. Kwanza masuala ya kuweka katika usawa ni kwamba imethibitika ujauzito alionao Mrs Magambo namba 2 ni ujauzito halali wa mzee Magambo, wala hakukuwa na utata wote, na hilo limethibitishwa na wao wenyewe kwa vipimo maalum kabisa. Sasa sijajua vipimo gani, sijajua, hiyo ndo taarifa niliyopewa, na mimi nikiwa kama mtangazaji, kazi yangu ni kutangaza tu. Lakini ishu ya pili ni swala zima la mgogoro wao ambao tumekuja leo hapa kuangalia ni namna gani tunaweza tukaumaliza. Peke yangu sijatosha, nipo na meneja Selenge, bila kusahau top lawyer, namzungumzia Jamali Zuberi, yupo hapa kutoa ushauri wa kisheria, lakini kusuluhisha kwa au kuleta usuluhishi katika familia hii ambayo ilisambaratika kutokana na usaliti, uongo na wizi katika mahusiano. Nisikuchoshe mtazamaji, nimkaribishe top lawyer Jamali Zuberi aendelee kwa sababu huu ni wakati wake. Brother, nakwaje?
Safi kabisa ndugu yangu.
Mambo yanaenda?
Mungu anasaidia.
Karibu sana maabara ya mahusiano.
Asante kaka kwa siku njema ya leo tena tumeweza kukutana. Imekuwa ni wasaa mzuri sana.
Sawa, kijiti kipo mikononi mwako kaka.
Okay, asante. Ivan, kwanza napenda kukukumbusha jambo moja.
Ndio. Ndio.
Shukrani ya kwamba kunileta tena tuweze kutatua huu mgogoro na kuweza kutoa usuluhishi wa kisheria. Unafanya kazi nzuri na nakufuatilia vizuri sana Ivan. Naomba nikupongeze sana.
Shukran. Nashukuru.
Na jopo la wanasheria wenzangu wengi wanaipongeza sana kazi yako, wanaipongeza sana kazi yako na wanakuappreciate.
Nashukuru sana kaka, utukufu kwa Mungu.
Asante sana. Sasa Ivan, jambo ambalo mimi napenda kukumbusha ni moja. Kama utaratibu wangu wa kisheria ambavyo unakuwa. Hapa unaniita ndiyo, lakini napenda waweze kufahamu utaratibu. Nikiweza kufungua hili faili langu, hichi chumba kitabadilika na kitakuwa si chumba cha mabishano wala malumbano tena, lakini kitabadilika na kitakuwa ni chumba cha kisheria. Na utaratibu wa chumba cha kisheria huwa hautaki mgogoro, malumbano, unataka maelewano ili tuweze kumaliza, kila mtu aweze kutambua haki zake. Naomba kwanza waridhie kama hichi chumba kiweze kubadilika kutoka chumba cha malumbano kuwa chumba cha kisheria.
Sawa, nitampa maiki kila mmoja ataongelea nafsi yake kama ameridhia kikao hiki na anahakikisha atatoa ushirikiano wa 100%. Tukianza na kiongozi, mwongoza njia mzee Magambo. Maiki utazungumza, utampa mama na kuendelea.
Mimi kama Mr. Magambo sina neno la zaidi ya kutaka faraja na amani itawale ndani ya nyumba yangu na ndoa zangu zote mbili.
Ndio.
Kwani mke wangu mkubwa Mama Hamisi, Mrs. Magambo namba 1, nampenda kupita maelezo.
Naam.
Na vile vile niko tayari kumsamehe na kumridhia mke wangu namba 2, Mrs. Magambo namba 2 Bifeti. Niko tayari kumsamehe kwa yote aliyoyafanya. Sijui mke wangu mkubwa unasemaje?
Mpatie mic atazungumza.
Mimi sawa, niko tayari, lakini sasa sijajua kilichoandikwa humo. Sasa kama kimeandikwa tofauti na kubali kitu ambacho hakiko moyoni mwangu, itakuwaje?
Okay.
Eh?
Sawa. Sawa, tutalifafanua hili.
Haya.
Mi pia nimekubali ya matatizo yaishe, turudi kama zamani, tuishi kwa amani, hilo tu.
Mi furaha yangu ni kuona wazazi wangu wote wakiishi kwa amani na pia familia yetu irudi kwenye amani ambayo ilikuwepo hapo nyuma, na mimi pia niweze kupata nafasi yangu niendelee na masomo, sababu imekuwa ni muda mrefu. Hivyo tu kiongozi.
Okay, sawa.
Nashukuru pia kwa kulimaliza hili swala. Pia mimi nimefurahi sana kuona mzee hapo amemalizia mke wake wa kwanza na wa pili. Na mimi nasema nimekiri kosa na sitorudia.
Fahamu kati.
Nami pia nimelizia, wala hamna shaka lolote katika mjadala huu.
Nadhani umewasikia wote.
Ndio.
Wanasema wameridhia, lakini wengine wanasema wamekubali, wengine wanasema hana kinyongo, lakini naamini maana ni moja tu kwamba tupo hapa kwa ajili ya kuona amani na watawala tena. Hivyo unaweza ukaendelea kaka.
Okay. Sasa kama ilivyo ada, na huu ni muda wa kuweza kufungua faili langu la kisheria ili niweze kuwapatia ushauri na tuweze kufika katika usuluhisho. Kwanza kabisa, Mzee Magambo, naomba nikwambie jambo moja.
Naam.
Katika ndoa kuna aina za ndoa. Kuna aina za ndoa tatu. Kuna ndoa za kidini, kuna ndoa za kimila na kuna ndoa ya kiserikali. Sawa? Ambapo ukija kuangalia siku ya leo, hii ndoa yako ni ndoa ya kidini ambayo ni ya kidini, dini ya Kiislamu. Sawa? Ambapo pia ni ndoa inayotambulika kisheria. Kwenye sheria zetu imeongelewa, lakini pia kwa namna moja ama nyingine migogoro ama ufafanuzi wa sheria hii huwa unatatuliwa kwa kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu, Waislamu wanakiita Qur'ani. Nadhani hicho kitabu unakifahamu, si ndivyo?
Bila shaka.
Lakini pia na sheria yetu imeweza kuongelea. Kwanza kabisa tukianza ndoa, baada ya watu kufunga ndoa kuna wajibu ambao unazaliwa. Ukija kuangalia kifungu namba 63 cha sheria ya ndoa, The Law of Marriage Act, sura namba 63 iliyokuja kufanyiwa marejeo mwaka 2023, inasema ya kwamba mume inabidi kuweza kutimiza wajibu wako wa kuweza kumhudumia mke wako. Lakini pia katika huko kumhudumia inabidi uweze kumhudumia maradhi, chakula na mambo mengine yote ya muhimu kulingana na uwezo wako. Ukiachana na hicho kifungu, tunaenda kuangalia kifungu namba 57 cha sheria ya ndoa. Kinasema ya kwamba ikitokea mume akawa ana wake wawili wanaotambulika kisheria, inabidi wawe na usawa wote, uwahudumie kwa usawa. Sio umwache huyu uende ukampe kingi huyu. Mizari umeridhia waweze kuolewa wote kwa pamoja, umewaoa wote kwa pamoja, wote ni wake zako, kutokana na kifungu 57 cha sheria ya ndoa. Wote kwa pamoja inabidi uwahudumie kwa usawa. Na hili ndio tatizo kubwa. Ukija kuangalia mke mkubwa huyu hapa, ulikuwa tayari umeshafanikiwa kumuoa, ukaja ukaongeza mke wa pili, lakini huku nyuma umeacha kumhudumia mke wako. Hilo ni kosa ulikuwa unalitenda. Nadhani sijui kama ulikuwa unafahamu au ulikuwa ufahamu, lakini inabidi kuanzia siku ya leo tunapomaliza hapa, inabidi ujitahidi uweze kutimiza wajibu wako ndani ya ndoa, kuweza kutimiza usawa kwa wake wote wawili. Lakini pia Hatuachii hapo hapo. Kifungu namba 129 cha sheria ya ndoa, cha sheria ya watoto, the Law of Child Act, kifungu namba 129 kinasema ya kwamba baada ya wewe kuitwa ni mzazi na kijana akawa ni mtoto wako, basi inabidi utimize wajibu kwa huyo mtoto wako, wajibu wa malezi, kuweza kumpatia malazi, elimu na mambo yake mengine yote ya muhimu. Kuweza kumwacha na kumtelekeza mtoto wako, kuto kumpatia malazi na haki zake za msingi, hilo ni kosa kisheria. Kwa hiyo mzee, ulikuwa unatimiza, ulikuwa unafanya kosa kisheria, sidhani kama ulikuwa unafahamu. Ivan.
Naam mheshimiwa.
Naomba umpatie mic mzee. Mzee, una wajibu wa kuweza kutimiza kwa mke wako kumhudumia, lakini pia kwa mtoto wako kuweza kumfanyia malezi yake, wewe kama mzazi wa kiume ambaye ndiyo kichwa cha familia.
Mimi mheshimiwa, nimekusikia na nimekuelewa.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Napenda niseme jambo moja.
Naam.
Yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja.
Sahihi. Ndiyo.
Na vile vile narejea tena kumuomba msamaha mke wangu mkubwa na mwanangu Hamisi pale nilipoteleza, waweze kunisamehe.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Nitarudi kusimama katika majukumu yangu kama baba.
Naam.
Hicho ndicho ninachoweza kuahidi, na namuomba Mwenyezi Mungu pia anisimamie katika hili ili niweze kutenda haki kwa wake zangu wote wawili.
Sahihi kabisa. Sasa hapo hapo mzee Magambo, na kuongezea jambo moja. Hili jambo kama nilivyokuambia, sheria za Kiislamu zinatumika ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Ukija kuangalia mgogoro wote ukitokea, lazima tutaenda kuangalia, je, kitabu cha Kiislamu, kitabu kikuu ambacho ni Qur'ani, chenyewe kimeongeleaje hilo swala? Naweza kukukumbusha jambo moja. Katika kitabu cha Kiislamu Qur'ani, ukiangalia sura moja inaitwa Surat An-Nisa aya ya 3 imeruhusu kitu kimoja inaitwa ni suna ya Mtume, inaitwa alba wa tharasa.
Naam.
Naam.
Sadakta, sadakta sheikh.
Ulizani ya kwamba sifahamu Qur'ani, naam?
Kumbe unajua mimi nilijua nyinyi wanasheria mko huku tu.
Umesikia? Ndio. Hapana, hapana. Yaani sisi wanasheria tunasoma mpaka sheria za Kiislamu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya field yetu. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye kitabu cha Qur'ani, Surat An-Nisa aya ya 3 inasema ya kwamba kutakuwa kuna suna ya Mtume ambayo inaruhusu alba wa tharasa, kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini mwisho ni wanne.
Ndio. Zaidi ya mmoja, Wanne tu.
Sawa. Lakini pia ndani ya wale wake inabidi ukiwaoa kwa pamoja uweze kutimiza haki zao za msingi zote kwa usawa.
Na hapo nikuongezee mwanasheria, kuna hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema hivi, arijalu kaanamuna fi nisaa.
Naam. Allahu alaihi wasallam Naam. Naam. Mzee Magambo umenifurahisha. Sasa Mzee Magambo, sasa jambo moja, wewe kabisa kumbe unafahamu ndugu yangu, lakini unakuwa unakosea.
Ndio. Mwanasheria, tumeambiwa wa mal hayata dunia ila matal ghururi.
Ndio. Naam. Kabisa.
Maisha ya duniani ni maisha yenye kupita.
Naam.
Sasa unapopata changamoto kidogo, nashukuru kwanza, namshukuru kijana wangu Ivan kwa hatua aliyofikia, na pia namshukuru mke wangu Mama Hamisi, Mrs.
Ndio. Naam. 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 Ndio.
Magambo kufika kwenye daraja hii.
Kabisa. Ndio.
Ivan, Baba, Mwenyezi Mungu akunyoshee, Mwenyezi Mungu akuzidishie, Mwenyezi Mungu akujalie heri, Mwenyezi Mungu akubariki baba, uendelee kutafiti vitu kama hivi, mambo kama haya uyalete kwenye dawati kama hili.
Ndio. Nashukuru sana. Mike, nashukuru sana. Asante. Asante. Nashukuru.
Na jingine nataka niseme hivi, mzee Magambo, wale wazee wenzangu wote waliokuwa na tabia kama zangu, tujirekebishe, tukae kwenye mstari inshallah baba.
Nashukuru. Ndio. Kila la heri mzee wangu.
Naam.
Nashukuru sana.
Sasa mzee Magambo, asante kwa kulitambua hilo hapo.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa kuanzia leo ndugu yangu inabidi uwe makini.
Sawa sawa.
Kitu kimoja ambacho ulikuwa ufahamu, ikija ikarudia tena hii hali, mke wako mkubwa au mdogo ukija kuwaacha kuwahudumia, wana uwezo wa kwenda kufungulia kesi mahakama ya mwanzo, kesi ya kuto kuwahudumia. Ndio.
Sasa mwanasheria, naomba hili jambo na nimeahidi kwa wake zangu wote wawili.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Kwanza sina mpango wa kuongeza mke wa tatu
Kabisa.
Mike mzee vizuri.
Kwanza, sina mpango wa kuongeza mke wa tatu.
Naam. Ndio.
Hawa wawili.
Naam.
Na ndio maana namuomba Mwenyezi Mungu anisimamie katika kutenda haki.
Ndio.
Sitaki wake zangu waje kupata tabu.
Kabisa kabisa.
Inshallah.
Habari, shukrani sana mzee Magambo, shukrani. Sasa Ivan, bana, naomba apatiwe mic huyu hapa ndugu yangu niweze kumwambia jambo moja. Kama tulivyosema, leo itakuwa tunaongea kirafiki tu tuweze kufahamiana vizuri, kwa sababu nia yetu si kuharibu, na watu inabidi waweze kufahamu. Ivan, nia yako kubwa ni kuweza kufanya kioo kilichovunjika ndio watuweze kukirejesha tena, lakini tuweze kuokota vile vipande visije vikawaumiza watu wengine. Na hapa ndio kazi ambayo tunayo siku ya leo. Ndugu yangu,
Naam.
mke wa mtu ni sumu, Waswahili wanasema. Mzee Magambo kaoa wake zake wawili, lakini ndugu yangu ukisema utolee macho mke wa mtu, mke wa mtu ni sumu. Sasa kama Waswahili wanavyosema mke wa mtu ni sumu, lakini pia hata kwenye sheria mke wa mtu ni sumu. Sijui unanifahamu?
Afu kitu ambacho kimenisikitisha zaidi kwa huyu jamaa, Huyu jamaa kumbe ana mke wake, na mke wake ni dada moja ambaye amenyooka sana, yani ni anajitambua sana, mimi nafahamiana naye kiasi.
Naam. Ndio. Ivan, subiri kwanza, mrudishie mic Ivan. Naomba tukimaliza hapa utanipatia mawasiliano ya mke wake na pia na yeye niweze kuwasiliana naye.
Ndio, mke wake nilimuomba afike hapa akashindwa, yani akasema mimi siwezi mambo ya kule kamera, si unajua, lakini amesikitika sana, ameumia sana, ila wameshasameheana tayari. Mimi nimemwambia msamaha wiki mzima.
Washasameheana. Ndio.
Ila ameshasamehewa, ila namshauri hata mimi mke wake ni mtu fulani mstaarabu sana
kabisa. Mpe mic. Kaka.
Naam.
Kifungu namba 72 cha sheria ya ndoa kinaongelea kosa moja kisheria. Nadhani watazamaji wengi wanaopenda kufuatilia hichi kipindi wanalifahamu hilo kosa. Linaitwa adultery. Sawa? Ni kosa la kutoka na mke wa mtu au mume wa mtu. Moja kwa moja si kosa la jinai. Hauwezi kwenda kufungwa mahakamani. Kwa sababu hauwezi kwenda kufungwa kisa kutoka na mke wa mtu. Huwezi kufungwa. Sawa, si kosa la jinai, lakini linageuka linakuwa ni kosa la madai. Mzee Magambo akisema akufungulie kesi ya madai kwa kutoka na mke wake, utaamrishwa na mahakama uweze kulipa fidia. Na hatuwezi kujua mahakama itaamua ulipe fidia kiasi gani. Je, upo tayari kulipa fidia?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.